Moja kati ya stori kubwa za wiki hii ni kuhusiana na kauli yake Rais wa Urusi Vladimir PUTIN, ambaye amesema kuwa au amemwendorse, amesema katika uchaguzi wa Marekani mwaka huu anapenda zaidi Kamala Harris ashinde, na kusema kwamba anapenda kile kicheko chake ambacho huwa kinaambukiza sana. Donald Trump amereact kuhusiana na hicho ambacho PUTIN amekisema, na alikuwa akihutubia sehemu jana, na akasema kwamba amemuendorse Kamala, kimaanisha kwamba amemuunga mkono Kamala. Akasema sikujua kama natakiwa niseme asante, sijui chochote cha kufanya kuhusiana na hicho, sijui kama nijisikie nimetukanwa au nimedharauliwa au amenifanyia favor. Kwa anasema hajui ambacho atakifanya ama atareact vipi kwa PUTIN kutokana na kile ambacho PUTIN amesema akimuendorse Kamala Harris. Lakini akasema kwamba mwisho wa siku inabidi waelewane. Anasema inabidi kuelewana na hizi nchi zingine, kwa sababu kwa muda mrefu sana amekuwa akisema kwamba Marekani inapaswa kuelewana na nchi zingine ambazo kwa sasa hawaelewani nazo. Lakini ndio hivyo, PUTIN yeye amemtaja rais ambaye anampenda, kwa maana ya anapenda ashinde huko nchini Marekani ni Kamala Harris na sio Donald Trump. Lakini mwisho wa siku akasema ni chaguo la Wamarekani wenyewe na kwamba atamheshimu yeyote ambaye watamchagua kama rais wa Marekani. Hebu msikilize hapa Donald Trump akijibu kauli ya PUTIN.
PUTIN came out today. He endorsed Kamala. And I didn't know, was I supposed to call him up and say, thank you very much, I appreciate it. But he endorsed Kamala. I have a feeling, I don't know. I don't know exactly what to say about that. I don't know if I'm insulted or he did me a favor. But we have to get along with the world.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.